Na mtazamaji wa Msasa Online, of course niko hapa kwenye shughuli ya Petman leo akiwa anasherehekea 40 ya mwanae Kian ambaye hii leo ametimiza 40. Of course nipo na Rich Mitindo pamoja na Jacqueline WOLPER. Jackie, naona umefurahi sana.
Yeah, I know.
Of course ni couple fulani ipo cool sana, mna inspire sana watu. Nini siri ya kumaintain upendo wenu? Tunaona pamoja kwenye events, yani mapenzi fulani yana furaha. Nini hasa siri hii?
Penda na ukweli, mheshimu mwenzio, usimfiche chochote, lakini pia ukiwa au cheat au maybe unaweza ukawa una cheat whatever it is, lakini ukimheshimu mtu wako, of course popote mimi siwezi kuniona sehemu niko peke yangu. Otherwise baba pia amesafiri, sababu yeye ni mtu wa safari, ni mfanya biashara, au labda mimi whatever, lakini kuwa pamoja ni kawaida, yani ni kitu cha kawaida sana kuwa pamoja. Mkiwa pamoja, I mean, mkiwa mnapendana kila kitu mtafanya pamoja. Kwa hiyo kuonekana pamoja ni kitu cha kawaida. Yeah.
Sasa Rich Mitindo, siri ya upendo wa Jackie kwako unaweza ukazungumzia kwa namna gani, na inakupa amani kiasi gani ndani ya nyumba na maisha kwa ujumla?
Na enjoy sana kiukweli. Nifupishe tu, kuna neno nasema huu ni upendo wa agape. Kwa hiyo tafuta nini maana upendo wa agape.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana. Anyway, Jacqueline WOLPER, leo nimekuja kwa Petman. Hebu tuambie mahusiano yako na Petman, toka mmejuana mpaka leo hii kwenye 40 ya mwanaye unakuja kushirikiana naye kwa hili tukio ambalo umelifanya, una nini cha kumwambia?
Actually Peti ni mtu wa watu. Uwe na msiba, uwe na shughuli, uwe na tatizo, uwe na furaha na masikitiko, Peti ni wa kwako. Mimi nimemwacha P kwa mara ya kwanza, nimemwacha P nyumbani, nimekuja. Unaweza ukanielewa. Ni mtu wa watu, ana mapenzi kuliko unavyojua. Kwa hiyo heshima na upendo wake ndio uliotuleta hapa.
Kwa uchungu sana leo amezungumza kwamba anayamwaga, na moja kati ya mambo ambayo amesema kwamba amepitia changamoto nyingi sana, amepigwa mishale, amepigwa vita, na leo hii anaona afadhali anakwenda kuyatoa ya moyoni na at least nafsi yake ipate amani. Amekuwa ameongea kwa maumivu makubwa sana. Una nini cha kumwambia kutokana na changamoto hizi ambazo amezipitia mpaka leo hii anasherehekea 40 na ameona sasa amepata amani, kama amesuuza moyo wake?
No, nachomshauri afanye kile moyo unamsukuma, asifanye kwa kusukumwa, asifanye vile warafiki washikaji wanataka, afanye kile moyo unamsukuma, kile kinachomuuma, kinachomfurahisha akitoe kwa upande wake. Asisikilize mtu, asipate ushauri wa mtu. Kama anaamua kukaa na kuongea, aongee kwa ushauri wake, sio ushauri wa mtu. Hicho tu. Duniani tunapita, tuna safari tu hapa. Tunataka tupendane, tuheshimiane, tusameheane. Mimi nikikwambia naweza nikawa nisamehe mtu ambaye amenifanyia vitu vya ajabu, lakini kwa kuwa nasoma Biblia, umeelewa? Nasoma Bible, nimefundishwa kutoka kwetu kwa wazazi wangu, naweza kusamehe. So kusamehe kizuri.
Status ya kutoka Jacqueline WOLPER Mama P sasa hivi imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani? Unajiona kuna utofauti gani?
Kugombana siwezi, mimi nakupiga sababu nguvu ninazo. Nitakupasua, nitakutoa alama, nitamwacha mwanangu, nitaenda kutumikia kifungo. For what?
Kwa hiyo nimebadilika sana. Na sitaki ugomvi, sitaki matatizo na mtu. Ukileta matatizo na mimi nakupeleka kwenye vyombo vya sheria. Basi. Huo ndio tofauti. Lakini pia mimi ni mtafutaji, ila nguvu ya utafutaji imeongezeka maradufu.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa sana, wewe kama nyota, mapenzi yana nafasi, pesa ina nafasi gani kwenye maisha? Watu wengine wanaangalia pesa, watu wengine wanaangalia mapenzi. Katika familia kuna watu wanakuwa njia panda. Mwingine anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa, mwingine anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mapenzi. Unaweza ukatenganisha vipi pesa na mapenzi na kuhakikisha kwamba nyumba ina amani?
Nakushauri kama hujatoboa, ingia kwenye pesa, upate pesa ndio ufuate mapenzi. Kama umetoboa, pata mapenzi, tafuta pesa zizidi. Si umeelewa? Kama hujatoboa, tafuta pesa ufate mapenzi. Kama umetoboa kama mimi, tafuta mapenzi utafute pesa.
Mwisho kabisa, Jacqueline WOLPER, mashabiki zangu wanataka kusikia, wanataka waone shughuli pia anatoka. Unajua moja kati ya watoto ambao wanasubiriwa at least mashabiki waone, wafurahi, Jacqueline WOLPER kapata mtoto, na mwaka huu 2021 umekuwa ni neema kwa mastaa wengi sana, mmebarikiwa kupata watoto. Tunaona Vanessa Mdee pia ni mjamzito, anatarajia kupata mtoto na hivi karibuni. Hebu tuambie pengine lini tunamtoa P?
Wiki ijayo
Wow, surprise, exclusive kabisa.
natakiwa uwaambie na wenzio ambao unajua waandishi nyie ni ndugu zetu, nyie ni marafiki zetu, tunategemeana. Wiki ijayo nitaandika na wengine nitawapigia simu ninaowajua washikaji zangu. Tutakutana wiki ijayo katikati ya wiki. Sijajua lini, lakini nitaandika kwenye Instagram yangu. Press ndo namzindua pia. Mimi na baba yake.
Tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, mzidi kupendana na baraka zake zizidi kukaa kwenu
Sisi tupo sana.
kabisa.
Ubaya ni kwamba hata huyu baba akinikosea, baba wa mtoto wangu, hata akinikosea tajishusha, kwa sababu nampenda, ni roho yangu. Na kama anaona kama hili si kosa, nitamrekebisha ili akae kwenye mstari. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kusema kwamba tutaachana lini, hata nikosea lini, niko kwa ajili ya kumrekebisha na kumpenda. That's it.
Asante sana.
Yeah.
Naam, Jacqueline WOLPER, Mama P kwa sasa unaweza kumuita hivyo, lakini pia pamoja na Baba P, safi kabisa, umependeza kama ambavyo unaona na shughuli imekuwa vizuri sana. Asante sana, mimi naitwa Godson Mbilinyi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.